Watukufu wa Islamu, tafiti wanafanya wamekuja kugundua kwamba ni kweli maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu yanazeeka, ikiwepo na dunia yetu. Wamekuja kugundua kwamba ile gravity force ya dunia inakwisha. Yaani kila ikipita siku moja ile gravity force inapungua. Kwa hiyo itafika siku ile gravity force itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishakuwa hivyo ndio ile alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Milima itapeperushwa, itakuwa kama sufi au pamba au kama mavumbi. Wanasema jambo hilo litatokea ile gravity force itakapokuwa zero chini ya zero, milima itang'oka, itaruka hewani kama mavumbi au sufi au pamba. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, kuja kuuangalia mlima wa Kilimanjaro. Ghafla wataukuta huko Amerika, huko Ulaya. Jambo hili akaja Charles Robert Darwin, akaja akasema huyu mwanadamu mnayemuona leo, sura yake, haiba yake na utashi wake na jimbile lake, huyu mwanadamu anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili. Akabadilika kidogo kidogo kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, mpaka akaja kuwa mwanadamu aliyekuwa kamili kama hivi leo unavyomuona mwanadamu katika sura yake, haiba yake na utashi wake na jimbile lake. Charles Robert Darwin anasema huyu anatokana na kizazi cha manyani au masokwe au matumbili. Maelezo haya nayo pia hayakuwa sahihi. Jamii hizi zote kuu mbili, jamii hii ya manyani na masokwe na matumbili, wamesheheni tele katika mbuga zetu. Hatujawahi kushuhudia tukimuona yule sokwe au tumbili au yule nyani anabadilika sasa, anatoka kwenye unyani wake au sokwe wake au tumbili wake anakuja kwenye wanadamu wetu. Hatujawahi kuona hilo. Na wala hatujawahi kusikia askari wa wanyamapori wameokota wanadamu huko tayari wamekwisha kuwa wanadamu kamili, hawajui wapi kwa kwenda, ndio wamewaokota, wanawachukua, wanawarudisha huku katika jamii ya kibinadamu. Hatujawahi kusikia habari kama hiyo. Na pindi ikitokezea mwanamama wa kibinadamu akabeba ujauzito akajifungua mtoto, na mtoto yule kwa asilimia kubwa akafanana na nyani au sokwe au tumbili, litakuwa ni jambo la ajabu, kitakuwa ni kituko kilichokuwa kikubwa na kitakuwa kimepitiliza, kitakuwa ni kitakuro. Na madaktari bingwa wa fani zote za kiilmu watasafiri kutoka katika nchi zao kwenda katika nchi hiyo kwenda kumchunguza mwanamama huyo wa kibinadamu. Imekuwaje amebeba ujauzito, amejifungua mtoto, kwa asilimia kubwa amefanana na nyani au sokwe au tumbili? Watakwenda kumchunguza na hakuna daktari yeyote atakayethubutu kusema ya kwamba mtoto huyu kadiri atakavyokuwa atabadilika, atakuja kuwa ni mwanadamu aliyekuwa kamili, kwa sababu ndiyo chanzo na chimbuko la mwanadamu alikoanzia, ndiyo kwenye asili yake. Hakuna atakayesema hivyo. Na kwa kuwa jambo hili litakuwa ni la kushangaza, kila dakika 5 litakuwa linaoneshwa katika vyombo vikubwa duniani, matelevision kama vile CNN International, Sky News, BBC. Ni jambo la kushangaza. Watukufu wa Islam, haya yalikuwa ni fikra zake na uoni wake kwa wakati wake ulifikia hapo. Nafikiri ni wakati wa adhana.
Katika Iqra ile fani za elimu zile uliziacha, ulitaja moja tu, nyingine ungekata.
Inshallah, inshallah. Asante. Professor Keith Moore, huyu ni daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy. Ndiye daktari bingwa kidunia wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu.
katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists. Alafu pia huyu anakuwa ndiye mwenyekiti wa idara ya anatomy katika chuo kikuu hiki cha sayansi cha Toronto nchini Canada. Profesa Keith Moore ndiye aliyekiandika kitabu kinachoitwa The Developing Human, kukua kwa mwanadamu. Kitabu hiki kinasomwa katika vyuo vikuu vyote duniani. Kitabu hiki kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi, hususan kwa wanafunzi madaktari. Hakuna atakayekwambia mimi ni daktari asiyekisoma kitabu hiki, asiyekijua kitabu hiki. Profesa Keith Moore mwaka 1984 alipewa tuzo ya juu kabisa ya kisayansi inayojulikana kwa jina la JCB. Kitabu chake kimeteuliwa na kamati maalum nchini Marekani kuwa ndiyo kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na mkewe na kizazi chao. Amekwenda kunukuu maneno kutoka katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka aya ya 14. Ameingiza aya hii katika kitabu chake hicho cha kimataifa. Alafu akaja akasema kwamba Qur'ani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari juu ya chanzo cha mtu wa kwanza, aliumbwa na nini, na yule mkewe alipatikana kutokana na kitu gani, na kizazi chao kilipatikana kutokana na kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliyoinukuu daktari huyu akaiingiza kwenye kitabu hicho, Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi kabisa, udongo wa sulala. Nilipokuwa chuo kikuu cha ardhi jijini Dar es Salaam, wakaniambia, shekhe, udongo huu wa sulala kitaalamu ndio tunauita clay soil. Yaani Qurani haikuishia tu kusema kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo ikaishia pale. Qurani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Angalia kitabu hiki. Na Qurani pia imekwenda kusema mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana ule udongo wa sulala. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qurani ikasema min hamain masnuni. Udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapa ndipo unapopatikana udongo wa sulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi kuja kuuchukua ule udongo wa sulala. Udongo ulitiwa ndani ya chombo maalum, kisha malaika wakakibeba kile chombo wakakipeleka walikotakiwa kukipeleka, na wakaenda kukiweka mahali ambapo walipotakiwa kukiweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wautie maji ule udongo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka nimuumbe kiumbe mwingine, nimuweke katika mgongo wa ardhi ili yeye awe ndiye khalifa, ndiye mtawala. Anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi, na ule udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, na yeye anatakiwa aishi hapa Katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini sasa malaika wanauhamisha udongo, wanauondoa kutoka katika mgongo huu wa ardhi, unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu? Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kwanza anamuonyesha yule mwanadamu awe na mazingatio, ajijue kabla hajaumbwa katika jimbile lake, ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kuhamishwa kwa lazima, voluntary hijra, ni hijra ya lazima. Jambo hilo alijue, alionyeshwa mapema kabla hajafinangwa katika jimbile lake ambalo ndio hili tulilokuwa nalo, ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Ule udongo ulikuwa unahamishwa kutoka hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa hali moja unapelekwa hali nyingine. Hapa ule udongo ulikuwa unachekechwa, zile takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, kama uchimbaji wa dhahabu. Ule udongo au ule mchanga unachekechwa, unapitishwa hatua mbalimbali, takataka zote zinatolewa, mwisho inabakia dhahabu safi ndio inachukuliwa. Na hapa pia mwanadamu, ule udongo ulikuwa unachekechwa. Katika Qurani zimekuja aya zipatazo 24 zinazoelezea mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na udongo tu uliokuwa mkavu. Alafu kuna katika aya hizo 24 zipo aya nyingine zinazoelezea yule mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na udongo uliochanganywa na maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani imekuja hivyo. Alafu zimekuja aya nyingine takriban 48 zinazoelezea yule mwanadamu kuumbwa kwake kutokana na maji tu. Hii ni nini? Hii ni kemia, yale mambo ya uchanganyaji ya kimaabara. Ilmu ni moja, ilmu ni moja, isipokuwa ndani ya ile ilmu ndani yake ndio kuna fani nyingi za kiilmu. Katika sura ya 35 Suratul Fatir aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa gharabibu sud. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqallahu alazim. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji ya mvua kutoka mawinguni? Hii ni nini? Hii ni meteorology. Hii ni fani ya kiilmu kuhusu habari ya mvua. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya meteorology kuhusu habari ya mvua, toka ile mvua inavyojitengeneza mpaka inateremka ikanyesha. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Hii ni meteorology. Alafu anasema fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, na kutokana na maji hayo ya mvua Tukaotesha umo matunda yaliyokuwa na rangi tofauti tofauti. Ni nini hiyo? Ni agriculture, kilimo. Watu wasomee. Alafu Qur'ani ikasema kwamba matunda yaliyokuwa na rangi tofauti tofauti, hiyo ni fani ya kiilmu, watu wanasomea horticulturist, kuyasomea yale matunda kwamba tunda hili lina faida gani katika mwili wa mwanadamu, lina manufaa gani. Watu wamekwenda kufanya tafiti mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Nabii Yunus alayhi salatu wasalam alipotapikwa na yule samaki akamuoteshea ule mmea wa mbatikh, ambao ndo wanasema mufasirina wanasema kwamba nini, mungunya, wengine wanasema tango, wengine wanasema tikiti, lakini katika jamii hiyo hiyo wamekuja kugundua kwa nini alimuoteshea mmea ule. Wamekuja kugundua ya kwamba ndiyo tunda pekee ambalo lina asilimia kubwa ya maji, lina asilimia kubwa ya glucose. Alipoteza nguvu yule ndani ya mwili wake. Alafu tunda hili alilooteshewa lina tabia moja, yale maganda yake yakimenywa inzi hawatui. Yule alikuwa ndani ya tumbo la samaki, amemezwa, amekaa mule, alivyotapikwa alikuwa ananuka shombo. Angalijaliwa yule na inzi, wangalimletea matatizo ya kiafya na adha. Hizi ni katika tafiti za wanasayansi kuyajua yale matunda. Alafu anasema wa minal jibali judadun, na katika milima ipo milima yenye mawe yenye rangi zilizokuwa zenye mistari meupe meupe. Wa minal jibali judadun bidhun, na katika milima kuna milima yenye mawe yenye rangi zenye rangi nyeupe nyeupe. Wa humrun, na milima mingine ina mawe yenye rangi zilizokuwa nyekundu nyekundu, na nyingine mukhtalifun alwanuha, zina rangi zilizokuwa mchanganyiko, nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Hii ni nini? Ni geology, kusomea ile milima. Watu wanatakiwa wasome, wachukue hizo fani. Hizi ni fani za kiilmu zinatajwa na Qurani. Mawe yale yenye rangi yenye mistari meupe meupe ndio wanaita Tanga stone, inatumika katika samani za mambo ya ujenzi, wanatomea kwenye ukuta. Na kuna mawe mengine yana rangi nyekundu, utakuta vile vile yametomewa kwenye ukuta. Mengine yana rangi mchanganyiko mchanganyiko, yametomewa katika ukuta. Alafu Qur'ani ikasema wagharabibu sode, na kuna mawe mengine, milima mingine ina mawe iliyokuwa na rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe, yanatumika katika kazi za nishati. Mwanzo walieleza wanasayansi ya kwamba milima imekaa tu kama ilivyokaa hii stendi ya mike. Walieleza hivyo katika kitabu chao Efi. Walipokuja kusoma kwenye Qur'ani katika sura ya 78, surati Naba aya 6 mpaka 7, alam naj'alil ardha mihada, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko, waljibala autada, na milima kuwa ni vigingi vilivyojishikilia katika ardhi. Wakaja wakajikuta kwamba walikosea. Wakafanya tafiti milima yote iliyokuwa mirefu barani na baharini, wakaifuata. Mwaka 1966 walikuja Tanganyika wakaufuata mlima Kilimanjaro, wakaufanyia utafiti, wakauona katika urefu wake ule mlima unagawa nusu yake, nusu nyingine na kwa iko chini huko imejishikiza. Kwa hiyo wakaja wakaona ya kwamba, wakajua kwamba milima ina mizizi, kwamba vile walivyosema mwanzo walikosea. Wakaandika tena kitabu kingine Earth namba 2. Qur'ani imeeleza habari ya geology kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Na katika milima ndimo tunamopata hydroelectric power, umeme ule wa maji wa maporomoko unapatikana katika milima. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Qur'ani ikasema wa minan nasi, na katika watu, wadawabi, na wanyama wote, na wadudu wanaingia hapo, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu, na wao pia wametofautiana rangi zao.
Kuna somo wanasoma watu linaitwa anthropologist, kuwasomea watu tu. Kwa nini hawa wanakuwa sura zao pana, wanakuwa wafupi kama vile wa China, wa Korea? Zile ni fani wanasoma watu. Wengine wanakuwa weupe wao umechanganyika na wekundu, wengine weupe wao unakuwa ni mwekundu tu, wengine weupe wao unakuwa ni mweupe tu ambao hujachanganyika na wekundu, wengine wanakuwa warefu, wanakuwa wapana. Ile ni fani ya kiilmu wanasomea watu, anthropologist. Hapa Qur'ani inawataka watu wengine wanakuwa weusi kama sisi, inakuwaje? Ni fani ya kiilmu. Wadawabi, na wanyama wote na wadudu wote wanaingia hapo. Wal an'ami, na wanyama wa kufugwa. Ni nini? Zoologisti, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Hii ni fani ya kiilmu. Kwa nini ngamia anatembea jangwani na hazami? Ile kwato yake ina nini? Ng'ombe ukimchukua ukimpeleka jangwani anazama mpaka magotini na anakufa. Kwani ile kwato yake ina nini? Hizi ni fani za kiilmu, watu wanatakiwa wasome. Ilmu ile inakuwa ni moja, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndio kuna fani nyingi za kiilmu. Hapa ndipo tulipokosea tukaanguka. Qur'ani inapotajwa mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, ile ni fani. Kuna kitu hapa watu wanafundishwa na ndani yake inapatikana kemia, ule uchanganyaji. Na kwa nini alitumia udongo asitumie kitu kingine kisichokuwa udongo? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni watu wa fani mbalimbali za kiilmu. Hii ni Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ninayoyasema nayazungumzia ndani ya Qur'ani. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishilia hapa. Insha Allah Ta'ala tutaendelea na darasa letu kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa tarafan nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.